Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Ekari 128 za tumbaku katika kitongoji cha Majengo, kata ya Lupa, wilaya ya Chunya, mkoani Mbeya zimeharibiwa na mvua kubwa ya mawe iliyoambatana na upepo mkali. Wakulima walioathirika na mvua hiyo wamesema athari walioipata ni kubwa zaidi.
Upepo kidogo, baadaye akafata mawe, baada ya mawe ilifata mvua. Kwa kweli nililipokea kwa sababu limeshatokea, siwezi nikabadilisha. Kikubwa nilishukuru kwa sababu vijana walikuwa hai. Wakati mvua inaanza kunyesha, vijana walikuwa kwenye mabani hayo yaliyodondoka. Kwa hiyo upepo uliezua hayo mabani na wao wakiwepo humo kwenye mabani. Lakini namshukuru Mungu vijana walipona.
Kwa namna pekee ni mshukuru mkuu wa wilaya na timu yake aliyoongozana nayo, kwanza kwa kufika kwa nia ya kuja kuangalia athari za hizi mvua za mawe, lakini pia kufariji wakulima wa vyama vyote ambavyo vimepata madhara haya, lakini pia kuwatia moyo na sisi kama makampuni ya ununuzi.
Haya ni maelekezo yangu mimi kwamba kwa kuwa majanga haya yapo, ndio uzoefu unavyotuambia tuwe na mfuko maalum utakaokuwa unatusaidia pale ambapo tunapata majanga kama ilivyojitokeza hapa. Majanga yako ya aina nyingi, hili ni mojawapo. Kuna majanga ya ukame, kuna majanga ya mafuriko, kuna majanga ya mvua za mawe kama hizi, lakini pia kuna majanga mengine ya asili ambayo yanaweza kujitokeza kwa mambo kama haya.
Tuendelee na Kurasa. Wafanyakazi kiwanda cha chai Kibena Tea Company Limited mkoani Njombe wamegoma kufuatia suala la malipo ya mishahara yao katika kiwanda kuchelewa. Kufuatia changamoto hiyo, wafanyakazi hao wanasema hali ya kiuchumi kwa wafanyakazi wa kiwanda hicho inazidi kutetereka na kushindwa kutekeleza majukumu yao ya kusomesha watoto wao.
Ninapokuja kudai haki yangu naambiwa kwamba mimi ni mkorofi. Alafu kama wanasema kwamba kampuni sijui mwekezaji hana pesa, aachie kampuni. Biashara yote unayofanya ukiona haina faida, inatakiwa uache ufanye biashara nyingine.
Kuanzia mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11 hatujalipwa mishahara mpaka leo hii.
Kabadhi galani. Wanunuzi wa mazao hayo wamesema ni vyema idadi kubwa ya wakulima wakajua namna mfumo huo unavyofanya kazi.
Kilikuwa kuna hali ya sintofahamu kwa wafanyakazi wetu, kwa maana kwamba hawajaendelea na kazi siku ya leo, wakiwa wanakumbushia madai yao halali kabisa ya mishahara ambayo ofisi iliwaahidi kwamba kabla ya shule kufungua, kwa maana tungekuwa tumelipa. Kwa bahati mbaya, mipango na mikakati ya makusudi ilikuwepo. Kama kampuni tunajua vizuri changamoto na mahitaji ya wafanyakazi wetu kipindi hiki cha shule kufungua.
Ningependeza walipe tuingie kazini. Sisi hapa hatukuja kukesha. Ni watu wazima wenye familia, ni watu wazima wanaotegemewa. Ninapata shida kama kiongozi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Madereva na makondakta wa njia ya Mbezi Msumi wameziomba mamlaka kuifanya stendi ya daladala ya Msumi Kati iwe ya kugeuzia magari yao kuliko ile ya Msumi Darajani ambayo haina miundombinu. Wakizungumza na Kurasa wamesema kwa sasa wanapigwa faini ya shilingi 250,000 pale wanapoishia Msumi Kati.
Pindi tulitia hadi mgomo, tukatia mgomo, ikaja serikali pale, ilivyokuja serikali gari zote tukazipaki kule kule juu, wakaomba msaada bana, sitakuja kulifanyia kazi. Tulivyoanza kazi basi ikawa jumla mpaka leo hii hapa hatujaona tena. Kwa hatuwezi tukawa tuwasumbua wananchi tena kuanza kutia mgomo, kwa tunaendelea na kazi kama kawaida mpaka leo hii, jinsi mlivyokuwa mmeona barabara mnavyokuja, barabara zetu ndo hizo yani.
Kama wanataka stendi kweli iwe kule juu, cha kwanza kabisa kuleta barabara yenyewe ni korofi sana. Kwa hiyo wale watutengenezee barabara, ikiwezekana waite hata grader, watuambia kuna lami, sio lami inakuja. Toka mwezi wa ngapi huko hadi leo hamna lami, hamna nini.
Changamoto kuhusu stendi yetu hii, kwa sababu kwanza unavyoiona hivi mabonde sana, hata jinsi ya magari yanapofika kuja kutua hapa na kulala, jinsi ya kutoka toka tunatoka, yani inatoka kihivyo hivyo, yani kwa kusema kama inataka kutoka ajali fulani.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.